Tu. Umenielewa? Zinakuwa na kabati tu. Kwa hiyo sasa hii unaponunua, naomba nikupe hii. Ukishanunua hii utapata hotpot hizi. Hotpot hizi unaziona? Hizi hotpot hazipoozi. Hizi baada ya kununua hii nitakupa bure. Naomba umsaidie kuweka kule. Hizo utachukua zawadi. Peleka, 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 acha kushangaa. Haya, mpe na hii hapa.
Sasa anaibebea nani?
Naomba nikupatie na glasi kwa ajili ya wateja ukija kukinga maji hivi. Umenielewa dada? Hapa na kuongeza zawadi kwenye seti yako. Shika hii hapa. Ndio hivyo sasa, ndio maana nikaitwa Shija Tajiri Vunja Bei. Karibu sana. Lakini pia wewe kwa sababu unashughulika na mambo ya vyakula, hapa mimi nina mchele ninauza 1500 kilo. Nina sukari nauza 2500 kilo. Naomba nikuonyeshe mchele nilionao. Naomba muonyeshe mchele. Mteja wa kwanza nani nataka kununua? Sawa.
Ni mkakangu ambaye namfahamu muda mrefu na napenda jitihada zake ambazo anaendelea kuwasaidia watu hapa na pale, na mara nyingi huwa anajitokeza kwenye vitu kama hivi ili kumuunga mkono. Washauri wamuunge mkono kwa sababu mwisho wa siku mastaa tukijitokeza kama hivi, na yeye anapata watu wa kawaida zaidi, kwa sababu wanamwamini zaidi na kuona kwamba biashara yake na hakika.
Nakupangia. Naomba kijana mmoja aje hapa anishikie niweze kuona.
So.
Inawezekana ameona labda kwenye mtandao kwamba Vunja Bei, Shija Tajiri Vunja Bei anauza vitu mbalimbali, anauza vyombo, anauza mchele, sukari. Sasa amefika hapa kama mteja, kama wateja wengine. Amefika hapa akasema ana shida na auto spencer, ambao auto spencer hiyo unaweza ukaweka, inatoa maji moto na maji baridi. Kwa hiyo amefika hapa amenunua na nimempatia risiti.
Huko nyuma alikuwa anaongea kwamba yeye ni mteja wako wa muda mrefu sana na mara nyingi popote unapokuwepo akisikia anakuja. Labda ni kwa sababu gani unampa punguzo kubwa au ni kitu gani?
Hapana, anapenda vitu vyangu. Kwanza niseme kitu kimoja. Mimi nauza vitu ambavyo ni original. Nauza kitu ambacho ni original, mteja wangu nampa guarantee. Huwezi kununua mfano labda kanunua chupa ya chai hapa ikaenda ikapooza, haiwezekani. Huwezi kununua hotpot alafu hotpot zikaenda kukusumbua. Mimi nahakikishia kwamba mteja yoyote anayonunua vitu kwangu, iwe hotpot, umenielewa? Hiyo hotpot iwe chupa ya chai, iwe blender. Blender zangu kama unazoziona, nina blender original kama hizi hapa. Naona kama hii hapa. Hii ni blender ambayo ni blender original. Mimi ninauza kitu ambacho ni original na mteja akinunua kikimsumbua narudisha. Umenielewa? Kwa hiyo naona kwamba yeye aliposikia tu kwamba mimi niko leo maeneo haya, kwa sababu mimi duka langu hili ni mobile shop. Kwa hiyo leo unaweza ukaniona hapa, kesho ukaniona sehemu nyingine. Kwa hiyo labda amesikia kwamba leo Shija Tajiri Vunja Bei yuko sehemu fulani, na ndio maana umemuona amefika hapa.
Okay, mi labda ningekupongeza sana kwa sababu wanaomiminika ni wengi sana kwa upande wa Dar es Salaam. Vipi kwa mkoani, labda Morogoro, Dodoma, kwa mikoa ambayo iko jirani, unawapa fursa gani pia nao?
Sehemu za mikoani mimi naomba tu wanisubirie, kwa sababu hii huduma naifanya mimi Tanzania nzima, sio tu kwa naifanya hapa Dar es Salaam peke yake, hapana. Naomba hata mikoani wawe na subira, wanisubiri, nitafika mikoani, na ninapoenda mkoa basi nitawatangazia kwenye media kwamba leo nitakuwa mkoa fulani. Lakini tu nataka niwaambie wateja wote wa Dar es Salaam, hapa mimi ninapofanya mobile hii ya kuzunguka mji wa Dar es Salaam, nataka nifungue duka kubwa sana Sinza. Kwa hiyo nitawaelekeza Sinza sehemu gani nitafungua, na mimi nitafanya kama ninavyofanya hapa. Hapa mteja anapofika akiuliza bei anapata kwanza zawadi hata kama hasiponunua. Maana ya kufanya hivyo ili wajue kabisa kwamba kweli mimi ni Shija Tajiri Vunja Bei.